La kuja hapa ilikuwa ni kuangalia nini hasa kinaendelea, kwa sababu siku ya kwanza tulikuja na waandishi mlikuwepo, ndani ya siku 7 mkandarasi alileta vyombo, lakini tukapata taarifa kuwa kuna hali ya kusuasua, na baada ya kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri ikaonekana tufanye ziara hii ya kushtukiza. Tunaye mtaalamu wetu hapa ambaye ni kama project manager wetu, Engineer George Munyaga, ndio anakuwa hapa kila siku. Alituletea taarifa rasmi kwa Mheshimiwa Waziri kwamba nini kinaendelea kwa sasa, na kama walivyosema ni mambo ya leveling na kazi za ofisini, lakini kesho ndo watakuwa na hiyo program of work ambayo itatuelekeza na kutujulisha vizuri kwamba ni nini kinaendelea katika kukamilisha hii kazi na kuikamilisha kwa wakati ndani ya gharama zilizoko kwenye mkataba.
Inayoweza kufanywa hapa ndo anaikamilisha ili aweze kutupa sasa ile program of work, kwamba sasa kazi ya kuweka udongo, ya kuweka kifusi, sijui ya kuweka lami, hii itachukua siku hizi, itachukua siku gani. Kwa hiyo kesho sasa atawasilisha kwetu program nzima ya kukamilisha hii barabara, ili sasa mshauri mwelekezi wetu ambaye ni wakala wa barabara aweze sasa kuiangalia na kuidhinisha kama kweli hiyo program of work iko sawasawa kwa kuzingatia kazi ambazo zimebakia. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha siku 4-5 ambazo nilikuwa napata taarifa kama vile hakuna shughuli inayoendelea, kulikuwa na kazi ambayo mkandarasi alikuwa anaifanya juu ya meza kwenye makaratasi baada ya kupitia michoro na design zote ambazo alikuwa nazo. Kwa hiyo kitu ambacho ninakifanya sasa hivi nilikuwa naongea na waziri mwenye dhamana ya miundombinu, Waziri Injinia Kamwelwe. Nimemweleza kwamba tuko site na kinachoendelea ni hicho. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa responsible kupokea sasa hiyo program of work ambayo imetengenezwa na mkandarasi itakuwa ni wakala wa barabara TANROADS. Wataipokea kesho kwa sababu wao ndo wataalamu. NSSF watashauriwa na wao. Kwa hiyo wakishaipokea kesho wataangalia ile review yote iliyofanyika, design tena wataitizama na mpango mzima wa kazi watauangalia. Wakishauangalia kama watalizika hivyo ndivyo inavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo NSSF wao kazi yao ni kulipa, kwamba hiki sasa kinaweza kikalipwa hapa mpaka hapa. Wao watakuwa wanapima kazi hiyo sasa imefanyika vizuri, NSSF wao watakuwa wanaendelea na malipo. Kwa hiyo tumeongea na Engineer Kamwelwe hapa, nilikuwa naongea naye kwenye simu, tumekubaliana, na baada ya hapo nitaenda kumwandikia tena ripoti nyingine sasa hivi ofisini nimtumie kusudi tuweze kukamilisha maagizo ya Mheshimiwa Rais, maagizo ya serikali, hizi kilomita 2 zilizobakia ziweze kukamilika kwa wakati. Kwa hiyo kwa kweli ilibidi kuja tuendelee kufuatilia na kujiridhisha kila tunachoamua, kila ambacho serikali imeagiza kinatekelezwa kwa wakati.